Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tupo kwenye kijiji cha Mnazi Mmoja Uwandani, vitongoji katika wilaya ya Chake Chake. Nyuma yangu ni nyumba ya Mama Siti ambaye ni mama mwenye watoto 9. Mazingira na uhalisia wa maisha yake tutakwenda kumsikia mwenyewe hivi punde inshallah. Ukiwa pamoja nami niko na mwenzangu Alha Said Miraji, fuatana nasi tafadhali. Usilie, stahamili.
Usilie.
Stahamili, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri.
Nani?
Siti.
Bisiti. Bisiti.
Usilie, stahamili.
Yale hapa niliponda kwa mbovu
Usilie.
Usilie, stahamili. Pole.
Usilie, nyamaza, nyamaza.
Pole.
mbovu la mng'unyuka
Pole.
Usilie, pole pole pole, usilie. Usilie.
Pole, pole.
kutwanda nkitanga kwa mijini na watoto, natafuta riziki mjele na watoto wangu, kutwa na jua kali, mawingu, menahangaika na watoto hapa nilipo, sina uzima, nishachoka.
Pole. Pole.
Ichizama sina baba tena, babangu tena kwa kiniokoa sasa hivi baba hayupo tena.
Pole. Pole, pole, pole.
Nakaa hivyo hivyo babangu, nkaroa na tope zangu, hata pale pakupika sina, pakulala mvua mpaka kitandani, hali kama ile mnavyoniona, sina pakukaa, same sina. Ili banda hali hili shang'oka miti hali kama hiyo kuanguka hivi sasa, mimi mashakani na uwezo, sina pesa wala sina kitega uchumi, sina kazi aina yoyote. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nipate Islamu akunigaia kula tu, lakini kwa mambo ya nyumba sina, kwa sababu ya kuwa hakuna hali kama hiyo, watu wanaoniona hakuna ananisaidia la kunifanyia msaada wote. Hali kama hii ninavyokaa banda kama naishi nyama. Baba humu nyoka wapanda mule juu, nyoka kashanirushia mate chini ya siku tatu, kumbe ilikuwa ni nyoka pale, na ndani nilikuwa ndani ya ujusi wa huyu nakuta kitu chanirushia mate, mnakaa kitanda hichi hapa na mwanangu namlaza kama hapa, naona kitu chanirushia mate sijui ni nini. Baadaye nikaangalia kumbe ni nyoka pale arusha mate. Baadaye nikatikisa hivi nyoka akaanguka chini, aka ule mshindo ulilia kama dude zito. Ehe, nyoka pale.
Ya mfadhili au mdhamini, kwa sababu sie hatuna uwezo. Tupo hapa kama ni daraja la kukuwezesha wewe kupita kwenda kwenye watu wenye uwezo wao kusudi wakuone, wajue ni namna gani ya kukusaidia.
Mbele.
Mfano akitokea mfadhili, unamwambia zaidi labda unahitaji akusaidie nini.
Taka nisaidiwe yote, nijengewe, mpate pahali nistirike na watoto wangu.
Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tupo Uwandani Mnazi Mmoja, tumekuja kumtembelea Mama Siti, mama mwenye watoto 9. Maisha yake kwa kifupi, kama ambavyo ametueleza, kiukweli maisha yake sio mazuri, anaishi kwenye mazingira magumu, kwa hiyo anahitaji kusaidiwa. Haijalishi awe ana mume au hana mume, kwa sababu inawezekana akawa na mume lakini huyo mume hana uwezo wa kumhudumia. Kwa hiyo tunamleta kwenu kwa ajili yoyote ambaye ataguswa na maisha ya Bibi Siti aweze kumsaidia kwa hali moja ama nyingine. Inshallah, asanteni sana, na hapa ndo mwisho wa makala yetu ya siku hii ya leo. Kuwa nasi tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu tofauti tofauti. Shukran.